Wa mkoa huu wa Kigoma pamoja na ng'ambo ya nchi. Dr. Saidi leo nimewasili eneo hili la Mwaloni wa Kibirizi hapa mkoani Kigoma kwa ajili ya kuweza kuweka wakala. Wakala ambao nakuja kuweka ni wa dawa ambazo ninazo kama zifuatazo. Nina dawa inayotibu 100% kwa upande wa nguvu za kiume, na dawa inayotibu 100% kwa uzazi kwa kina mama, na dawa inayotibu madonda ya tumbo 100%, na dawa inayotibu miguu kuwaka moto na kufa ganzi, presha na kisukari, na dawa inayotibu bawasiri, na nina dawa inayotibu matatizo ya watu wenye sikoseri, na nina dawa inayotibu matatizo ya fangasi na meno pamoja na uvimbe mwilini, aidha tumboni, aidha kwenye mirija ya uzazi. Lakini kitu ninachokizungumzia kwa siku ya leo nikiwa hapa Kibirizi, nazungumzia dawa ya tatizo la meno. Dawa ya matatizo ya meno si kwamba ugonjwa wa meno umeanza sasa hivi. Ni enzi za utawala wa machifu, watu walikuwa wakihangaika na walikuwa wakijitibu kwa mitishamba. Eneo hili la Kigoma kulikuwa kuna uongozi kina Mwamintale walikuwepo hapa, walikuwa wanatumia na wananchi wao dawa za tiba za asili. Kwa hiyo hii dawa hata kama jino limevimba, fizi inatoa damu, fizi ikiwa kinywa chake kinatoa harufu sio nzuri, na vile vile jino la kwake linakuwa linamuuma halali, hii dawa inatibu jino 100%. Hii dawa ya meno nimeamua kuitangazia hapa Kigoma, kwani kila klipu ninayoitoa inakuwa ina mchanganuo wa dawa mbalimbali. Kwa hiyo hii ni tofauti na dawa niliyoichanganyua nikiwa kwenye mto wa Malagalazi kwenye daraja lililojengwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4. Sasa leo hii niko Kigoma rasmi naizungumzia dawa ya meno ambayo hii ukiipata na kuitumia wala hutaweza kubabaika na kung'oa jino lako. Ukitaka kunipata mimi, wasiliana na mimi Dr. Saidi. Namba yangu ya simu 0715831389. Namba nyingine 0754648598. Nairudia 0754648598. Niko hapa Kigoma kwa ajili ya kuweza kuandalia kupata wakala atakayeweza kusimamia dawa yangu hii kwa kanda ya magharibi, hatimaye na wale watu nilikuwa nawasafirishia dawa wa nchi jirani kama Kigoma, Kongo waweze kuzipata kiurahisi zaidi kupitia kwa wakala wangu wa Kigoma. Baada ya kusema hayo, ndugu wasikilizaji mnaonisikiliza wa ndani ya nchi na ng'ambo ya nchi, huo ndo mwisho wa maelezo yangu. Mimi Dr. Saidi Msitu Mnene naishia hapa. Karibuni sana muweze kuwasiliana na mimi muweze kupata dawa. Asanteni sana. Hapa niko Kibirizi, nafikiri mtaona majengo na hali halisi ya maeneo haya nilipo. Asanteni sana.